Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa walishtuka baada ya kuona marehemu akidondoka kutoka kwenye moja ya nguzo za umeme alipokuwa akikata nyaya hizo.
Yaani kwa kweli imeniumiza sana kiasi kwamba yani mimi nimejisikia vibaya kwa kweli ise. Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani asubuhi na kuja hapa kijiweni, nakuta kuna watu wengi sana hapo wamejaa, kuulizia wakasema kwamba kuna mtu amekufa. Wengine wakasema kwamba alikuwa anataka kuiba waya za umeme. Sijafurahia kabisa. Na kumpoteza kijana kama yule kwa kweli mimi nimejisikia vibaya sana. Yaani nimeumia kweli kweli.
Kwa kweli hao ambao wana tabia hivyo ya kuibaiba hivyo vitu waachane navyo tu, yani waachane navyo. Wizi sio mzuri kwa kweli, sio mzuri kabisa. Angalia kama huyo amepoteza maisha, amekatiza maisha yake, alikuwa bado yuko kwenye changamoto ya utafutaji, sasa amekatiza maisha yake.
Kwa upande wake, meneja wa TANESCO wilayani Kasulu, Danford Yungu, amesema tukio hilo limetokea majira ya asubuhi baada ya marehemu kupigwa na shoti ya umeme akijaribu kuiba nyaya za transfoma.
Tukakuta mazingira ya ajali ile ilisababishwa na yule mtu kupigwa na umeme. Sasa mazingira yale yanaonekana yule mtu alikuwa anang'oa baadhi ya nyaya zilizoko pale kwenye transformer, na zile transformer zetu huwa tunavyozijenga zinajengwa kwa nyaya za aina kadhaa. Kuna nyaya ambazo kimsingi zinaenda chini ya ardhi ili kufanya ulinzi wa ile transformer. Walikuwa watu zaidi ya mmoja, kwa sababu tumekuta pale kuna kipisi cha waya kama mita 10 kwa makadirio hakipo eneo la tukio, na bahati mbaya sana pale chini tukakuta kuna kipande cha kisu kimedondoka. Kwa baada ya kuzitikisa, kuzichuna, kuzichubua zile nyaya na kisu, ndio ilipelekea hiyo shoti ya umeme na yule bwana kufariki. Kimuonekano yule bwana ni bwana mdogo, yani ukiangalia ni kwenye umri wa miaka 20 hivi, 21, 22, ni bwana mdogo sana na ni kama kijana fulani wa mtaani hivi. Kwa tuwasihi tu waendelee kuwa walinzi wa miundombinu na vile vile kuchukua tahadhari, kwa sababu kuna maeneo ambayo unaweza kukuta nyaya zimedondoka, watu wanachezea.
Nikiripoti toka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo, ITV.